Kwani wewe vipi? Mbona kunizuia mimi kuingia ndani?
Yaani Deo kabisa umetoka huko Doni, umetoka ulikotoka huko. Unataka kunipita hapa kama hujaniona, unashindwa hata kunisalimia.
Bwana, mimi maswali mengi mimi sipendagi bwana. Nikiwa na mambo yangu kichwani, elimu naomba niache tu. Kwa sababu hapa nitaweza kujazia watu, nitakupiga afu nirudishe kwetu na njilinji Mtwara huko. Ukanipa kesi mimi. Kwa hiyo niache tu. Una msaada wowote kwangu mimi? Sijui unanielewa kabisa.
Mimi
Kumbe naongea na nani? Kisiki.
unaniambia mimi hayo maneno?
Doni ndo mimi. Kisikia mwingine photocopy huko mtaani. Unataka kuniambia nini wewe? Hebu kwani wewe ndo unalipa kodi humu?
Hivi nimekukosea nini lakini?
Bwana, hebu niache mimi. Utanitafutia kesi saa hizi hapa. Nitaenda kufungwa Mtwara huko kwetu. Tuheshimiane. Huna msaada wowote kwangu mimi, ujue hivyo. Unisaidii kwa lolote lile. Si mavazi, si chakula, wala si nini. Kwa hiyo niache. Sijui umenielewa? Nakuuliza, umenielewa? Hebu nipishe mimi bwana we.
Unaniumiza jamani, Doni. Eh? Hivi kwa kitu gani hasa lakini? Katu.
Umefuata nini hapa? Nakuuliza wewe hapa umefuata nini?
Nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani?
Mimi na Doni tumekwazana. Amefikia sasa hivi hatua ananidharau, aniheshimu kama mimi ni ndugu yake.
Kwa hiyo kwangu unataka nini? Kama Doni anakudharau akuheshimu, kwangu unataka nini?
Mama, nimekuja kukwambia kwa sababu wewe ni mama. Nilikuwa nataka ukae na Doni umwambie mimi ni nani kwake. Aache kunifanyia hayo ambayo anakaa ananifanyia.
Swala hilo mimi la kumkanya Doni asikufanyie hivyo sina.
Mama.
Mama kitu gani? Simwambii chochote Doni. Sijui unanisikia?
Mama. Ona mama. Eh? Hivi kweli ona Doni huku mgongoni ndo, yani ndo useme mama unashindwa kukaa na Doni.
Simwambii kitu chochote Doni, wala kumkanya Doni siwezi.
Mama, mimi ni mwanao kweli?
We ndio ni mwanangu niliyekuzaa mwenyewe tumboni kwangu miezi 9. Sijui unanisikia vizuri. Lakini muda wa kumwita Doni, sijui dada yako hivi, sijui dada yako hivi, mimi muda huo sina.
Mama.
Mwanangu, utajua wewe mwenyewe. Na hivi ninavyoongea, sitaki kabisa kuniletea masuala ya Doni, sitaki wala kusikia. Toka, ondoka.
Mama.
Ninaposema ondoka, yani hivi unafanya unaondoka.
Mama.
Nimekwambia ondoka. Usinisemeshe. Haya, toka.
Yo, Veroni, Vero, Veroni, nilikupenda mpenzi. Kutimua mimi mwenzako sito. Nikatafute maisha yangu mengine huko. Au niende kwetu na Njilinji Mtwara nikapiga show. Au nikomae da. Au.
Vipi mwanangu?
Mwanangu swali tu vilipi mbona?
Maana nimesimama pale na kusikia mwanangu unachoma, unawaka.
Mwanangu, si unajua tena mifreestyle ya kwetu hapa. Si unajua tena nimetoka kwetu Mtwara huko, alafu nimekuja hapa.
Nipe nikusikie kidogo.
Nipe biti basi kidogo.
Twende, twende hapo pum cha pum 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 cha.
Ngoja nikuchane kwanza.
Unchana mimi tena?
Nikuchane kidogo tu, sio kuchana hivyo.
Aya, poa, twende twende, hamna noma, twende. Pum cha pum cha pum pum cha pum.
Mwanangu ndui, umekuja hapa kwangu bila taya oli, umekula miba.
Sasa huo ndo mziki gani sasa huo mwanangu? Eh? Yaani kabisa kweli mwanangu wewe ndo unakaa unasema kabisa utatoboa kwa staili hiyo, unaona kabisa ndo utatoboa hivyo. Mwanangu ndui si nani? Hivi kweli kicha wangu unaona kabisa ukae chini baada ya kuandika hata vitu vya maana na kufanya vitu vingine unasema kabisa eti kwa staili. Yaani mimi nakwambiaje kwa staili hiyo utoboi kabisa. Umo umo baba, utoboi.
Sasa mwanangu, mbona sikuelewi wewe? Mimi mwanangu naona mistari yote hii mwenyewe nimekaa hapa naumiza kichwa afu wewe.
Kwa hiyo sasa hiyo ndo freestyle hiyo. Bora kama una mambo ya kufanya, mimi nakushauri urudi kwenu huko na Njilinji huko Mtwara huko, nenda kafanya hata ile kuokota okota korosho zile na kupalapala samaki. Lakini kwenye mziki mzee wangu umepotea baba. Mziki baba kwa staili hiyo utoboi.
Alafu mwanangu sikiliza nikwambie. Mimi marafiki ambao kila siku wanakatisha tamaa katika maisha ya watu, mimi siwapende na mimi siwamaindishi kabisa ninavyokuambia hivyo. Unaona umetoka kwenu huko sijakuita wala nini, kwamba tuje hapo umenikuta mimi napiga gaza zangu hapa na kulala zangu na freestyle mali kesho kutwa nikarekodi. Unaona kuja hapo na niambia eti oh mwanangu muziki mgumu, muziki nini? Sasa kumbe mimi nataka nifanyeje sasa?
Sasa wewe mwanangu mziki wenyewe ndio huo, sijui felo pum cha pum cha. Hivi kweli kwa staili hiyo unaona mwanangu kweli tutatoboa? Mimi nakushauri uache, achana na hii kazi ya mziki. Rudi na Njilinji kaka, kama ukapale pale samaki kule, ufanye fanye mambo mengine, lakini mziki kwa staili hii kaka, hii. Ha, umo umo kaka, tumefeli.
Mwanangu unanizingua. Alafu mimi nitakumind sasa hivi unanijua nakwambia.
Ama
Mimi makonde amba mimi nikikasirika tu kai hapa. Kwanza potea kwanza. Mwanangu nakwambia potea.
Hivi ni wewe ama macho yangu hayaoni sawa sawa? Vero, una shida gani? Mbona hapa tena saizi na uko peke yako na mazingira yenyewe haya hatarishi?
Ni bora nikae hapa, lakini sio kurudi nyumbani.
Sasa unamaanisha nini kukaa hapa alafu ukiangalia mazingira yenyewe haya hatarishi? Eh? Shida nini Vero?
Nyumbani changamoto zimekuwa kubwa sana, na nilijaribu kwenda kwa mama, lakini naona anielewi. Mimi na Doni tunagombana sana siku hizi. Amefika hatua ananidharau na kuniambia kwamba mimi sina faida kwake. Nikajua msaada mkubwa atakuwa ni mama, lakini mama naye ameonyesha kuwa upande wa Doni. Kwa hiyo yani bora nikae huku, lakini sio nyumbani kwenda kukutana na makelele ya Doni.
Pole sana. Nafahamu yote haya chanzo au sababu ni Doni, na kama singekuwa ni Doni basi asingetokea haya yote. Pole sana, pole sana Vero.
La tu mimi ningekushauri au ningekuomba hapa ungeondoka kwa sababu haya mazingira sio mazuri kwa wewe kukaa kwa sehemu hii.
Pita, mlango uko wazi. Anko. Tupo. Karibu anko. Mbona hivyo? Kuna nini? Anko, usinifanyie hivyo. Mimi wewe nakujua kuliko hata navyomjua nani Doni. Yaani nikikuona katika hali fulani najua kabisa anko wangu Vero ana tatizo. Niambie tatizo ni nini?
Ni kweli kuna changamoto kidogo. Yaani mimi sasa hivi nimekuwa na maisha magumu sana. Yaani Doni ni wa kunidharau mimi kweli na kuniona mimi kama sio ndugu yake. Nikajaribu kwenda kuongea na mama ili tukae chini tuyaongee, kama kuna jambo kubwa ambalo mimi nimelifanya basi amkanye au anikanye na mimi pia. Lakini mama hata hakunisikiliza. Anko,
Ah,
kweli?
ndio mmefikia huko.
Na hata sijui mimi sijui nimewakosea nini. Sielewi kabisa. Yaani mama hajali kuonyesha kwamba mimi ni mtoto wake. Haumii kabisa kwa ajili yangu. Yeye anaona sawa tu.
Nikwambie kitu Vero. Mama yako na Doni wale ni kama mtu mmoja. Sijui umenielewa? Tabia zao ni za kufanana fanana. Na ndio maana wanakutenda hayo wanayokutenda. Sasa hujakosea nyumba, umekuja kwa anko wako. Mimi upande ni anko, lakini upande naweza nikasimama kama mama yako. Maana haiwezekani. Yaani anko, haiwezekani wakutende hivyo. Sawa? Wewe endelea kunisubiria hapa. Sawa? Usitoke hapa. Nisubirie mimi nikafanye mazungumzo na mama yako.
Anko, mimi niseme, yani kama utafanikiwa kuongea na mama na akakuelewa, yani mimi niseme asante.
Naamini ili swala litakaa sawa. Sawa anko wangu? Haya. Na kama utasikia njaa, utaingia jikoni hapo, utapika, utakula. Sawa anko?
Sawa.
Haya. Haya.
Haya.
Wenzetu, yaani mnajinamia hata mtu anaingia muoni.
Mimi mama nimevurugwa huko.
Kilichokuvuruga kubwa mno kipi?
Na mtoto mmoja kanivuruga huko. Kanitibua kweli yani Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Mimi si jambo tu.
Dada yako naye
Mimi nimetoka zangu huko na mazititesi zangu, dada yenyewe sijamkuta hapa.
hujamkuta? Ameenda wapi?
Mimi nitajuaje sasa mama?
Hivi kwa nini lakini huyu mtoto anatafuta nini mimi?
Yaani anakoenda asemi wala hapajulikani anakwenda wapi. Kwa nini lakini huyu?
Tatizo lako mama, unamwendekeza sana mwanao.
Hasa namwendekeza nini mimi?
Mama bwana, unajifanya hujui kama mwanao kila siku unamuona kama yai vile.
Sasa kama namwendekeza, we sasa hivi niachie mimi.
We mama na wewe maneno yako kila siku unaongea tu hivyo bila vitendo. Kwa sababu tatizo lako moja tu mama, mimi nakwambia kama mwanao, tatizo lako hili moja tu, mwanao unamuendekeza.
Sasa kama namwendekeza ama simwendekezi, atakaporudi leo hapa ndo atanijua.
Hujambo anko?
Jambo anko, kwema?
Ni kwema kabisa. Ila anko, kuna kitu ambacho mimi nashindwa kukielewa. Ujue katika watu ambao wako smart katika ubongo wao kwenye mtaa mzima huu ni wewe hapa. Na nilikuwa nakuamini sana. Ila sasa kwa hii surprise ambayo umenisurprise nashindwa kukuelewa kabisa. Hivi ni kwa nini umeshindwa kumuoa Vero?
Kiukweli anko, hata mimi mwenyewe unani surprise kwa sababu mimi nilifikiri wewe ni mwanafamilia na utakuwa unajua kila kinachoendelea kwenye familia yako. Sasa nashangaa unakujaje kuniuliza mimi hili swali, au labda tu umekuja kwenye kejeli anko.
Unakuwa unanikanganya hapa, sielewi yani.
Anko, mimi nitakueleza kila kitu kwa sababu ni wazi kabisa unaonekana unataka kulijua hili jambo. Ukweli kabisa mimi siamini mpaka sasa hivi kama nimeshaachana na Vero. Yaani katika moyo wangu hauamini kama mimi na Vero hatupo kwenye mahusiano. Kwa sababu changamoto ambayo imenikuta ni ya kaka yake tu na mama yake na si vinginevyo. Kwa hiyo ukiniuliza mimi yangu, sidhani kama hata Vero pia ameacha kunipenda vile ambavyo mimi nampenda Vero.
Ujue anko, kama changamoto ni mama yake na Vero na kaka yake na Vero, basi ni changamoto kubwa sana. Hapa katikati kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike.
Lakini anko, sio rahisi kama unavyofikiria. Sio rahisi hata kidogo, kwa sababu changamoto ambayo imenikuta juu ya hili swala hata mimi mwenyewe sifurahii, yani hainifurahishi. Yaani hata mimi nikiiweka ndani ya moyo wangu inaniumiza anko. Kwa sababu mwisho wa siku mimi naonekana kwamba siwezi kumsaidia chochote Vero. Nakataliwa kuwa na Vero, nakataliwa hata kumuoa Vero kwa sababu tu ya ufukara wangu, kwa sababu ya umaskini wangu. Yaani kukosa kwangu pesa kunanifanya nisiwe na furaha. Sawa, labda kuna watu wengine furaha zao ni pesa, lakini hata mimi pia nina mapenzi. Yaani tukitoa pesa pembeni na mapenzi ya kweli anko. Kwa hiyo leo hii kama namkosa Vero kwa sababu ya pesa, mimi sidhani kama iko sawa.
Mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa vizuri kabisa. Ujue nani anko, mama yake na Vero yule mimi ni dada yangu na namjua vizuri. Yule ameumbiwa tamaa, ana tamaa ya tu vitu tudogo tudogo, na hivyo ndo vinavyomponza. Mimi hili swala nitalipambania mpaka upate haki yako.
Kweli anko?
Mimi sikufichi anko wangu. Mimi maneno yangu waga hayaanguki chini. Yaani maneno yangu waga hayaanguki chini kabisa. Niachie mimi alafu utaona nitakachoenda kukifanya.
Anko, mimi hata hujafanya bado, lakini nakushukuru. Yaani asante, asante sana anko. Kwa sababu nasema ile hata Mungu wangu ananisikia leo, utakuwa umetimiza sehemu kubwa sana ndoto zangu.
Kabisa.
Nampenda sana Vero.
Ondoa shaka anko.
Ni aje mwanangu?
Safi vipi? Yeah.
Bora nimekuona mwanangu. Umeona hapa? Nilikuwa naelekea town afu baadaye nikuvutie waya.
Kuna nini mzee wangu?
Kuna bomba la issue limetokea mwanangu.
Nipange.
Kuna trip moja hilo la kwenda Bagamoyo limetokea. Sasa siwezi kwenda peke yangu.
Ili hiyo trip la maana eh?
Sana sana.
Lazima uwepo wewe, awepo na mwenetu Doni. Vipi tena?
Umemtaja nani?
Doni mwenetu. Na wewe pia uwepo. Au hutaki kwenda?
Sikia Nyagi, nikwambie mwanangu. Mimi kama hiyo trip Doni anaenda, mimi unitoe kabisa, yaani nifute.
Kivipi tena bosi?
Hivi wewe vitu anavyovifanya Doni uvijui au?
Kafanyaje? Mbona Doni anaishi vizuri tu na washikaji? Mimi hajawahi kunikosea, wewe kukosea?
Sikiliza nikwambie. Mimi nimekutana na dada yake Doni, Vero. Sawa. Vero kanambia kila kitu. Sasa ikiwa dada yake Doni tu mwenyewe hamheshimu yule dada yake, Doni tu mwenyewe hamheshimu dada yake, hivi kweli ataniheshimu hata mimi mshikaji wangu?
Sasa mwanangu, haya mbona matatizo ya kifamilia?
Sasa sikia mshikaji wangu, kama hiyo safari Doni anakwenda, mimi nitoe. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kama Doni haendi, mimi nakwambia hata sasa hivi twenzetu.
Oya, mbona Doni yuko fresh tu anaishi vizuri na watu. Matatizo haya mengine ya familia mwanangu, mjue ndugu hawapatani. Unaweza kuna watu tunaishi hivi kishikaji vizuri, lakini kwenye ndugu huko watu wanagombana kila siku. Sasa yeye ukamkataa mwana kisa masuala ya familia.
Mimi msimamo wangu utabaki pale pale. Unanielewa Nyax? Kama Doni atakuwa katika hii safari, mimi sitakwenda.
Unakosea ndui. Unakosea kabisa mwana. Mbona mimi naishi naye fresh au wewe au kashakukosea? Au kufanya kosa lolote baya? Yale mambo ya familia bobu.
Sawa, sikatai hicho unachokisema. Lakini hivi kweli Doni imefikia hatua sasa hivi ya kumtafutia dada yake wanaume? Kawa kuwadi ushona. Anamtafutia dada yake watu ambao wakubwa kuliko umri wake wamuoe. Imefikia time sasa hivi Doni anamlazimisha dada yake akaolewa na mzeliwa. Wewe na kuingia akilini kweli hiyo?
Eh? Mzeliwa?
Kati.
Umeisha. Hivi nilichokwambia hujanisikia au?
Kwa hiyo sasa tunafanyaje mwanangu?
Ah, mami sielewi hata kidogo hapa.
Umekula?
Mimi sijala mama.
Na wewe umezidi kujidekeza mwanangu. Sasa haya mapambano babangu, jamani. Sasa mimi hapa nimebakia na hii hapa 5,000 hii. Ndio ufanye mpango hapa katafute kula saizi ule. Sio ndio kafanye mambo yako.
Dada, sawa mama, asante sana mama.
Ah, mwanangu nenda katafute kula ule sasa hivi.
Asante sana.
Shikamoo dada.
Marahaba za asubuhi.
Salama.
Mbona shangaa?
Lakini dada, haya sio malezi haya.
Nimefanya nini la ajabu?
Dada, huyu tayari ni mtu mzima. Anao uwezo wa kwenda kupambana huko, sio wewe kumpa pesa.
Kwa hiyo nimwache na njaa akaibe?
Ngoja nikwambie kitu dada yangu. Huyu tayari ni mtu mzima hivi sasa, sawa? Anao uwezo wa kwenda kubeba zege, anao uwezo wa kwenda kuvunja mawe, na yeye ndo anapaswa akuletee wewe pesa, sio wewe kumpa pesa. Sasa haya malezi ambayo unampatia sio mazuri. Leo upo, kesho haupo, unafikiri ataishije huyu?
Ndio maana sikumwambia akaibe, nikatoa hela ya kwangu nimempa akale. Kwa hiyo nimwache na njaa akale wapi?
Haya dada, nisamehe.
Yasiwe kuhusu, usiyaseme, yaache. Fuata kilichokuleta.
Samahani dada.
Ongea lililokuleta.
Samahani sana. Mimi bwana nilikuwa na shida ya kufanya mazungumzo na wewe. Hivi dada, yani ilikuwaje mpaka ukakubaliana na haya ambayo yameenda kutokea?
Yaani toka yule mtoto akatai kuolewa na mzee Liwa, roho yangu inaniuma sana. Sababu yeye ndiyo sababu yote. Angekubali nyumba yangu leo mimi ingechukuliwa.
Yaani kwa mtoto yeye hana makosa. Mtoto hana makosa kabisa. Kwa sababu mtoto anapeleka moyo wake sehemu ambayo anahisi hapa nitapendwa. Mwenye makosa ni wewe dada yangu.
Mimi kwa hiyo ulivyotaka ningefanya nini? Kumweka bondi au nilikuwa nampeleka mwanangu sehemu iliyokuwa sahihi?
Yaani kwa nini ulienda kukopa pesa kwa mzee Liwa, kumbe lengo na dhumuni lako wewe ni wa kumpelekea mtoto wako, si ndio?
Sitaki kuelewa, mimi nilichokiongea ndo iko.
Na mimi nimefurahi kwamba nyumba wamenunua, tuone mtaishi vipi.
Nielewe vizuri. Haya sasa wewe utapata nini?
Eh? Ami, alhamdulillah mimi na pa kujistiri papo.
Unaweza ukaondoka nyumbani kwangu, sitaki kusikia kelele zako.
Ah, kwa hiyo niondoke.
Ondoka, ya kuhusu.
Haya dada, sawa, samahani ila nimekuambia ukweli. Na siku zote ukweli huwa unauma. Ila angalia mara mbili mbili ile. Wewe na mwanao kulala chumba kimoja kweli?
Nimekwambia ondoka, amelala tumboni kwangu. Wewe unaona ajabu chumba?
Haya, mimi nilikuwa nafikisha tu maneno jamani.
Wasalimie na umbea wako.
Haya.
Ndugu wengine vielele na vimbelembele, umemwona huyu eh?
Ndugu zako wengine kama kolokoloni tu.
Ehe, anko. Bila shaka mambo ni mazuri. Anko. Anko.
Anko, ngoma ngumu. Yaani ngoma ngumu. Mama yako hataki kusikia la mtu. Emfikiria kama kanifukuza mimi kaka yake, atamsikiliza nani? Maana mimi nimejaribu kukaa na kuongea naye, lakini ameshindwa kunielewa. Yaani hataki kunielewa kabisa. Na mimi kitu ambacho ninachokihisi hapa ni kwamba dada ana stress kwa kuuziwa nyumba yake ile. Na nyingine kubwa zaidi ni wewe kugoma kuolewa na yule mzee.
Mimi nitafanya nini jamani? Kwa nini wananitendea hivi? Anko, wewe mwenyewe unajua. Mimi na mtu wangu. Kwa nini wanilazimishe niolewe na mzee Liwa? Kweli?
Ni kweli anko, uko sahihi kwa sababu wewe ndio mlengwa na wewe ndio mhusika mkuu. Uko sahihi kwa unachokizungumza. Lakini unatambua fika kwamba mama yako ni mtambo ule. Yaani ule ni mtambo ambao utakachokiamua ndo hicho hicho cha kwake.
Basi hata Doni kunichukia mimi sababu itakuwa ni hiyo.
Kabisa anko. Wala hujakosea. Iko hivyo anko wangu.
Anko, mimi nafanya nini?
Lakini anko, ngoja mimi nitie neno hapa. Sawa anko wangu. Yamkini umefika hapa. Mimi naona bora uendelee kuishi hapa.
Mpaka lini anko?
Wewe endelea kuishi hapa. Ujue mama yako ni binadamu. Kuna muda atakaa kama binadamu, atagundua ana makosa na atarejea katika hali yake ya kawaida. Nimefurahi kuona kama umelizia kukaa hapa. Ila kama utakaa hapa anko, sihitaji uwe unalialia, unajiinamia inamia, sitaki. Sawa anko?
Mwanangu Nyagi.
Niambie mwanangu.
Bule bule tu mwanangu.
Harakati fresh mwanangu.
Aya gudi tu.
Zinakwenda.
Tupo mzee baba niambie.
Oh, nawili tu mwanangu.
Aya.
Au mambo ya shemeji ya mapochopocho.
Iya, majangi vile kunicholesha wewe kitaa wangu.
Ah, sasa nikucholeshe vipi? Sasa mimi mwanao sio mnafiki.
Cholesha hivyo.
Lazima nikwambie ukweli.
Hamna tu mwana, kawaida tu.
Cheki kwanza mwanangu kono kono.
Kwa kawaida tu tunajua tena vijana sisi bwana.
Sema nini?
Ndio.
Usimwache shemeji.
Mwanangu, unajua nimekuja hapa
Nini tena?
kuja kuleta mambo yetu yale.
10,000 ya nini tena mwanetu?
Si mchango leo kwenda kwetu kule Bagamoyo mwanangu enjoy kidogo.
Mwanangu. Hata sijui nikwambie nini mwanangu. Trip mwanangu si imeahirishwa?
Kwani mbona kama sikuelewi rafiki yangu eh? Kwa nini sasa?
Kuna washikaji tu mwanangu wametokea ile hawataki twende pamoja, yani pamoja na wewe.
Ama
Mwanangu.
Huyo ni ndui tu. Yaani 100% kama sio 100, 200, huyu mtoto ni ndui tu. Alafu yule mtoto yule ananitafuta mimi lawama. Mimi nakwambia kwa sababu gani unajua? Mtoto mimi anikubali hata kidogo. Alafu mimi mwenyewe sinkubali. Mimi najua kwamba kwa safari hiyo mimi kunikataa kunitenga wanangu nyinyi kwa sababu ya ndui tu. Mimi najua.
Kwani wewe na Ndui mna tatizo gani?
Mimi sina tatizo naye lolote yule mtoto, lakini yule mtoto ana kisokolo kwinyo tu rohoni. Wivu mwingi umemjaa yule mtoto. Apendi mimi niendelee tikisa mimi eti oh, nimetoka na njilinji huko. Kwamba mimi eti niende na njilinji tu nikalime miogo sijui nini sijui korosho.
Ujue nini? Ndo nashangaa siku ile namwambia kuhusu hii trip, nikakupendekeza yeye na wewe hapo. Wanangu wenyewe.
Ndio.
Sasa nashangaa Ndui na nakukataa. Sema mimi sikutaka kuja kukuambia moja kwa moja, ndio nawagombanisha. Tatizo nini mwanangu? Wewe umechukulia na demu.
Si bora ngombana na demu wapi mtoto mdogo tu ana matunzo yote. Mimi nimejipanga kifuku mchango hiki hapa ngaja mwanangu je kuleta mchango hapa ili tondoke.
Sasa mwanangu, kila siku tunakaa maskani, yani tukikaa yani fresh, kumbe nyinyi mwanangu nyuma huku mna matatizo yenu madogo madogo mwanangu.
Unajua leo mtoto anatia hasira, mimi ananitia hasira, yaani natamani hata kula jiwe saa hizi hapa kwa hasira nilokuwa nazo kwa sababu mimi ananiuzi. Ila sasa ninachokwambia nitaenda kwetu kwa babu mimi. Nikienda kwa babu tu, nikirudi mimi naye lazima nitoe nshipa yule mtoto. Anijui vizuri. Wewe ngoja tu.
Sema nini? Sisi wana msifikie huko. Sio kesi mwanangu. Mimi nitampanga mwana. Akielewa tunaweza tukaenda wote.
Oya oya oya.
Wewe vipi?
Kwani mwanangu wewe hivyo uelewi ulichokifanya mwanangu kule maskani au?
Oya oya, kwa nini uelewi mwanangu ulichokifanya maskani?
Wewe usiniambie kama hivyo bana wewe. Mwanangu unanitia stress unajua wewe nakutafuta.
Yaani kama dada yako anamletea dharau sio mimi. Nitakuvuruga wewe. Usione kidali hicho. Yaani mimi siogopi watu wa Mtwara sio na Nchilinji sio. Nitakuvuruga.
Kwa nini unaniambiaje kwani?
Hebu sogea kwanza, naona unanichanganya. Yaani wewe unakuja kwangu unanipiga pia. Nakwambia mimi sio huyo Makonde sio na nani huko kwa na Nchilinji. Wewe boy umekanyaga. Yaani nakwambia umekanyaga kwangu. Toka huko unakuja kufanya. Toka tena
Mwanangu samahani basi.
Na usirudi kwangu. Mbavu. Usirudi tena hapa. Muangalie makaku mkubwa. Nakuja nenda huko na Nchilinji kaambia hawa watu Mtwara kwenu huko. Muangalie vile. Unaniharibia siku yangu tu hapa. Toka hapa. Makaku wewe.
Uncle, tulikaa tukaongea na ukaniambia hutokuja kulia tena. Haya, kulikoni? Ni kipi ambacho kinakufanya unalia?
Anko, mimi nimechoka. Ambaya zaidi, kwani mamangu anifanya mimi kitega uchumi? Nimemkosea nini? Kosa langu mimi ni kuzaliwa anko? Au kosa langu mimi ni nini? Nini nimetenda jamani? Yaani mimi mama yangu au sio mama yangu yule?
Anko, usifike huko. Yaani ukifika huko unaenda kuharibu kabisa. Na kingine anko, mama yako ana mambo meusi. Sasa usije ukajenga chuki kwa mama yako kutokana na madhaifu yake. Sawa anko?
Hapana anko, mimi nachoka. Wewe anko unajua kabisa mimi na mtu wangu na tumeshapanga kila kitu. Shatibia. Leo hii mmemfanyaje mtu wangu? Mmemkataa. Kwa nini mimi anifanye kitega uchumi?
Najua mamako anafanya makosa. Sawa, tena makosa makubwa sana. Kukugeuza wewe kitega uchumi kwa maswala yake binafsi, anafanya makosa makubwa sana. Lakini Vero, huyo ndio mama yako. Sawa, huyo ndio mama yako. Nadhani mwanzo nilikwambia kwamba utakuwa hapa. Mimi labda nirejee kwenye maneno yangu ya awali niliyokuwa nimekwambia. Kuanzia leo naomba uishi hapa ili uepukane na hayo mazonge ambayo yanakunyima raha anko wangu. Hayo matatizo yanayokufanya wewe ni uwe mtu wa kulia kulia na wewe uepukane nayo. Sawa anko?
Doni. Doni. Doni.
Kilichokuleta nini hapa? Naongea na wewe, kilichokuleta kwetu nini hapa?
Nimekuja kumwangalia mama.
Umekuja kumwangalia mama eh? Leo hii kwa mama yako.
Maana nimepita kule kule. Sijamuona kwa nikajua yupo huku. Fika hapa ndo nakuta mlango umefungwa.
Kuna kitu chochote cha kisahau hapa?
Sasa mimi nitaishia hapa nje. Ndio nipe ufunguo bwana, acha mambo yako.
Unasemaje?
Nipe ufunguo niingie ndani.
Umu kwenu leo eh? Ulipojifanya kuondoka bila kuaga umu kwenu leo. Umerudi hapa.
Deo, acha bwana. Unajua mimi nimekuja hapa kwa kwanza nimepita kule mama hayupo.
Nina hasira sana. Nina ghadhabu sana moyoni mwangu. Ujui tu. Nakwambia mama yupo. Ila yote jua wewe ndo tatizo. Haya sasa. Mama amefungwa.
Eh?
Embe.
Deo bwana, acha utani wako bwana.
Nakwambia mama amefungwa alafu wewe ndo kila kitu. Huyo bwanako amekusaidia nini? Bwanako amekusaidia nini? Hivi una matatizo gani wewe? Mbona unatia hasira?
Doni.
Doni ndo mimi. Ukisikia mwingine mtaani photocopy. Tena nitakuchafua sasa hivi. Vero nitakuchafua, naomba uondoke. Naomba uondoke nyumbani kwetu bwana. Nitajua jinsi gani mama nitanitafuta. Lakini kuifanya wewe una msimamo sana. Haya. Mama kafungwa na madeni kibao. Hajulikani itakuja lini, hajulikani atatoka lini huko.
Lakini Doni, nyewe mlikuwa mnalazimisha mimi niolewe na yule mzee. Ili hali mnajua mimi nilikuwa na mchumba wangu.
Haya, mchumba wako amekupa nini sasa? Vero, naomba uondoke. Vero, naomba uondoke. Ah. Mamangu mimi kufungwa, mamangu ndo kila kitu. Ah.
Katika maisha yako yote sitakuja kuheshimu na namba changa wa nakwambia. Kuna toka.
Lakini
Nakwambia toka!
Au mimi niangalie movie mpya hapa. Ha? Wewe mzee, vipi? Eh? Mbona hivyo?
Ina maana hujui chochote?
Una maana gani? Maana unakuja maskani huzuni mwingi alafu leo uongee kuna nini kinaendelea?
Hujasikia chochote kuhusu mama yake Doni?
Mama yake Doni amefanyaje kwani?
Mama yake Doni amefungwa.
Da. Yanafurahisha sana mwanangu. Najua kama kafungwa. Yule si alichukua hela za mzee Liwa akaona hela tamu, akaenda kumpa mwana ile akamlazimisha akamuoe Vero. Kwa utapeli wao na matashtiti mengi kujifanya wao wajuaji. Sasa dhambi ya dhuluma ndo kile kilichomkuta. Kile alikuwa anastahili mzee. Sasa wewe unaumia nini?
Hivi mwanangu, wewe tabia yako utaacha lini?
Hii lione hili.
Hivi unajikuta uko perfect sana sio?
Wao wanajifanya wanajua sana kudhulumu pesa za watu. Wanamdhulumu mzee Liwa. Nisifurahi nisicheke kama ujinga na matashtiti yao walikuwa wanajifanya wenyewe watu wakubwa wanayaweza. Sasa kilichompata dawa ya dhuluma ndo kile anachostahili. Mimi nafurahi.
Nilikwambia usiingilie matatizo ya familia za watu.
Kwa hiyo
Leo kwa mwenzako, kesho kwako.
Sikiliza bwana wewe. We kama una doni doni wako wewe si na nani na mamake umeumia wewe. Mimi hapa moyo wangu mweupe, yani hapa nina enjoy. Na umenikuta kwanza una bahati, nilikuwa na zangu naangalia Netflix movie mpya zilizotoka. Wewe unakuja na mahuzuni yako, mimi nilijua utaniambia vitu vya maana, unaniambia habari za Doni, sijui mama yake kafungwa. Watajua wenyewe, we vipi?
Ila sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe una matatizo gani? Sisi kama vijana tunatakiwa tusaidiane.
Ha?
Matatizo yenu wekeni pembeni. Yakitokea mambo ya kifamilia tusaidiane.
Wewe. Sikia. Umenikuta na furaha zangu na enjoy, yani nafurahi. Hayo mahuzuni hayo, mahuzuni yako uliokuwa nayo, nyanyuka na huyo doni wako mkamaliziane huko. Hapa naona kama unanichanganyia mada tu. Kama huna cha kufanya, changanya hizo mbalege mbalege zako hizo. Nyanyuka.
Umefuata nini? Kwangu unafuata nini? Mimi nishamaliza. Mama yako amechukua hela mara ya kwanza, mara ya pili, mama yako amechukua hela mara ya tatu. Mama yako akaniambia utamuoa binti yangu, wewe ukanikataa.
Mzee Liwa, mimi hapa sijaja kwa ugomvi kabisa. Yaani sijaja kwa ugomvi kabisa. Nimekuja tu kukuuliza. Ina maana ukuona adhabu nyingine mpaka umfunge mama yangu kweli?
Mwenye makosa ndio anaohukumiwa, haina kwa haja kubembelezana, wako wengi, sio lazima nikuoe wewe.
Uko sawa?
Hapana, ungempunguzia hata adhabu kidogo, ungemtetea. Yule alikuwa ni rafiki yako.
Mimi ndio nilea hukumu, adhabu natetewa na wazee wa baraza. Unaona wazee wa baraza hapo?
Hamna.
Mimi mama yako ndio amenitapeli hivyo. Hukumu yake ndio hiyo, baada ya kukudai pesa zangu, kumdai pesa zangu mama yako. Mama yako akaamua kuwa wewe ni kuoe, wewe ukanikataa. Sasa umekuja kunini?
Nimekuja kukuomba umsaidie mamangu, yani angalau mpunguzie hata adhabu kule, atolewe, anateseka.
Hizi nikampunguzia, amejitakia mwenyewe. Wewe na mama yako katulie. Mama yako kama yuko jela atulie, na wewe utulie, kanitafute mchumba wako.
Samahani mzee wangu, we na mama si mlikuwa ni marafiki, lakini jaribu kumtetea, muhurumie mwenzio.
Unanipotezea muda wangu. Nilikuwa nasoma gazeti, kwa hivyo ondoka. Sina time ya kukujadili wewe. Sina time ya kukujadili wewe. Nafikiri shule umeenda.
Sawa mzee Liwa, ila kwa hili ulilolifanya, iko siku moja Mungu atanilipa.
Potelea mbali, hakuna mtu asiyelipwa. Ukikosa makosa lazima ulipwe. Ukitaka kukopa utapewa. Ukitaka kufungwa ukaibe. Ukitaka hukumu ndio kama makosa kama hayo.
Sawa.
Wewe nenda. Poteze muda.
Sawa.
Nenda, usiniangalie.
Acha bwana, zungukia pale. Wala kunitoa roho. Karibu mpenzi wangu. Karibu sana. Karibu.
Asante.
Pole.
Pole.
Pole kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwa wakati huu.
Ah, bwana usijali. Yaani usiwe na shaka kabisa. Hizo ni changamoto. Kama changamoto zingine ambazo mwanadamu anastahili yani kukutwa nazo. Na kila changamoto ikija huwa ina sababu. Na changamoto ikikukuta ukifaulu kuivuka, aidha inakupa kujifunza siku za usoni au kuwa mwalimu mzuri kwa wengine ili wasikutane na changamoto ambayo kama umekutana nayo. Kwa hiyo usijali.
Vero, uko sahihi kabisa na unachokisema. Yaani ni kweli changamoto tumeumbiwa wanadamu. Kinachoniumiza ni kwamba mimi kama mpenzi wako nakosa sehemu ya kusimama. Unajua ni ndoto kila mwanaume duniani kuwa sehemu ya faraja ya mpenzi wake. Sasa ni tofauti na kwangu kwa sababu sijui nasimama wapi, lakini ukweli ni kwamba mimi hata mwenyewe hii hali siipendi, yaani siipendi hata kidogo, inaniumiza ndani. Ni kwamba tu sina namna.
Usijali. Sawa, usijali kabisa. Unajua mamangu alistahili ile hukumu ambayo amepewa. Maana kwa vile vitu alivyokuwa anavifanya anahesabika yeye ni tapeli kabisa. Kwa hiyo kama ni tapeli, mahakama imetoa hukumu yake. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na pingamizi lolote, japokuwa nilitamani kumuona mamangu anabaki uraiani, lakini sikuwa na jinsi. Kwa hiyo wewe naomba hilo lisikuumize kichwa kabisa.
Lakini Vero ni mama yako yule.
Najua ni mama yangu. Ila unajua nini? Yaani mimi popote nitakapoenda, nikitembea, hatua zangu zikianza kupiga hatua, inakuwa na jambo hili.
Moja.
Upendo wako kwangu, hiyo ndo furaha yangu.
Unajua naweza kusimama, sawa, naweza kusimama mbele za watu hata kuthibitishia dunia nzima kwamba mimi ni moja kati ya wanaume wenye bahati sana na wenye furaha, ni kwa sababu ya upendo wako.
Na wewe ndio furaha yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda sana Vero. Come.
Bwana Njumbe. Karibu sana mjumbe.
Asante.
Salama tu kwema.
Safi, umeshindaje?
Safi tumaliza huko to.
Safi, ila naona unanichanganya.
Kwa nini tena?
Unanibadilisha badilisha kila fuzi tu, mara Kimakonde, mara Kizigua, Kisukuma.
Kawaida tu, unajua mjini hapa.
Au sio? Ah, okay.
Yaani
Sasa nimekuja kufuata ile issue ile.
mbona uko peke yako tu?
Ah, hiyo bwana hii ishamaliza.
Bwana Njumbe,
Ishamaliza.
mambo haya kumalizana tu serikalini.
Doni, mimi ndo serikali yenyewe, kule ni miuli tu. Huyo usijali.
Bwana Njumbe, hapo mimi hapo na mashaka kidogo.
Hamna. Mimi ndo mjumbe wako. Umeshanielewa? Yaani kila kitu mimi namaliza. Yaani hapa wewe nipe hati nikamalize mzigo. Mambo mengine yote mzigo unaingiziwa baadaye. Yaani usijali kabisa.
Mjumbe.
Usijali.
Lakini unajua nina masuala ya pesa.
Ndio.
Nikajua labda ukitoka huko utakuja kufunga mapema.
Tulia, tulia kwanza Deo. Kila kitu kipo fresh. Yaani kwamba mimi nikimalizana tu na hivi. Of course tunaachana mambo fresh. Usijali, acha nifanikisha tu mambo.
Bwana Njumbe bana, mbona Njumbe?
Ah, Achukua hii ya soda tu. Hii nakupa mimi ya soda tu. Wewe nipe hati kule watu wananisubiria, afisa mtendaji na Kalunde naye pia yupo kule. Mambo yote yanamalizika. Usijali, acha nipe. Yaani ni mambo burudani. Yaani ukinipa hati fanya kweli.
Basi sawa, nisubiri dakika moja.
Nakuamini.
Haya bwana. Wewe bwana Njumbe, mambo kama haya kidogo lazima uwe na wasiwasi.
Usijali, usijali.
Unajua tena.
Yaani kila kitu kinakuwa fresh kabisa.
Haya bwana. Mjumbe bwana.
Bila wewe.
Mjumbe bwana.
Yaani hivi utaelewa.
Ila Njumbe, ngoja kidogo. Mjumbe. Mjumbe, mambo ya pesa haya.
Wewe tulia, ndio maana nimekupa huo hiyo relax. Yaani mimi nimetoa mfukoni mwangu. Mwingine yote ni barida.
Haya bwana Njumbe.
Haya bwana.
Haya.
Ila wewe mbaya. Unanibadilishia tu kipindi.
Mjumbe bwana, mjini hapa.
Au sio? Hamna noma basi.
Basi sawa.
Haya haya bwana.
Anko. Samahani, ujue nilikuwa nimeweka pale nikajua bado umelala.
Usijali anko, usijali kabisa. Na kingine anko, hebu acha kuwazawaza. Eh? Punguza huku kuwazawaza, kujiinamia inamia, sio vizuri anko. Huwezi kukaa unafikiria kitu kimoja kila siku, kitu kimoja. Tayari imeshakuwa. Acha iwe hivyo.
Unajua nini anko? Yaani najaribu kutafakari kwa nini kila siku changamoto ni kwenye familia yetu. Na kwa nini sio watu wengine? Kwani sisi tuna makosa gani kwa Mungu?
Hauna makosa yoyote yale. Na siku zote Mwenyezi Mungu anakupa adhabu ambayo unaweza ukaibeba. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa adhabu ambayo huwezi ukabeba ama huwezi kukabiliana nayo. Sasa kipimo ambacho wewe unakipitia cha matatizo, Mwenyezi Mungu ameona kabisa kwamba hichi kipimo kinamfaa mja wangu. Sawa?
Kwema ndugu zangu.
Ni kwema, sijui wewe uko utokako.
Mimi nikuulize wewe, maana vipi? Mzima?
Mna taarifa yoyote kuhusu Doni?
Doni
Doni huyo huyo Doni.
amefanya nini tena? Maana kakaangu mimi yule ana njia za utapeli wa kila namna. Leo atajifanya Makonde, kesho atajifanya Mpogolo, kesho kutwa atajifanya Msukuma. Yaani yeye utapeli wake huku ukija huku na mkuta huku. Sikazi sijui kesha mtapeli mtu huko amejifanya Mpogolo, sijui kajifanya Machinga, basi tabu tu au kapigana.
Yaani bora ingekuwa kupigana. Nimemkuta Doni yupo na mjumbe wanataka kuuza nyumba.
Eh?
Eh?
Anko, wewe umewakuta wapi?
Mtaani hapo juu.
Anko, hem twende. Twende.
Mjomba, Doni
Anko, twende tutamaliza kila kitu huko.
wewe.
Sio unanielewa? Twende, twende.
Doni. Doni. We Doni.
Mbona hivyo kwa watu? Mmechukuzana kundi huko kundi zima.
Afu usiniletee huo makonde makonde wako. Una umakonde, una unini? Naomba hati Doni.
Unaulizia hati? Hati sina mimi bwana.
Eh bwana, anko, hapa hakuna masiara. Yaani kama umezoea masiara, hakuna masiara. Tunataka hati. Hati umeweka wapi?
Naomba hati Doni. Lete.
Hati sina mimi. Hati mimi sasa hivi anayo nani? Mjumbe.
Si niliwaambia?
Hivyo Doni zinakutosha? Yaani na ubazameni wako wote na utapeli wako wote unaokuwa unafanya na umekuja umetapeliwa kizembe. Toka lini kipala kawa mjumbe?
Ma?
Kwa hiyo Doni, umeuza nyumba ya dada yangu.
Yaani hizo hela ndio ishaenda jamani Doni.
Anko.
Twende tuondoke nyumbani kwake. He, anko nini? Twende kwa kipala anko.
Angela.
Anko.